OpoaTV, sauti ya wote.
Hii ni habari.
Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante kwa siku hii. Asante kwa mtumishi wako Lissu, umeweza kumsafirisha salama na kumfikisha mahali hapa Baba. Mwenyezi Mungu, tunaomba huu ni mkutano wake Mungu, uende ukanene wewe kupitia kinywa chake. Mungu wabariki wote waliokuja hapa. Tunasema asante kwa sababu Mungu wewe ni mkuu. Umeweza kumponya kwenye risasi zote, wakati risasi moja tu inamuua mtu, lakini yu hai leo. Tumwambie Mungu asanteni. Amen.
Chadema!
Mimi leo sina cha
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Kamanda Tundu Lissu, karibu sana Kahama. Wangapi wapo tayari kumpokea Mheshimiwa Lissu? Mikono juu.
kuongea kwa sababu huu mkutano
Hawa wananchi walikumisi sana. Tangu 2020 hujafika Kahama kwa ajili ya mkutano wa hadhara. Na leo kwa sababu maalum tutamwachia Mheshimiwa Tundu Lissu awe na saa 1.5 la kuzungumza na watu wa Kahama, kwa sababu naamini mnamsubiri sana kwa hamu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kanda, naomba nichukue fursa hii nimkaribishe kaimu mwenyekiti wa wilaya ili aweze kutufungulia mkutano wetu. Karibu sana Mzee Mbise, utufungulie mkutano wetu.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa huu uzima tulio nao. Na furaha kuwakaribisha wananchi wote katika kikao hiki, lakini zaidi nimkaribishe Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hapa kwenye wilaya yetu. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuwa naye. Sisi tunachowaomba ni kwamba tumsikilize, na ninajua mna kiu sana kusikiliza kila anachoongea. Kwa hiyo karibuni sana, tufungue masikio, tusizibe masikio, na maneno yake yakawa ni sindano ya Kristapen ya kutuponya. Naombeni sana, karibuni. Baada ya kusema hayo, kwa sababu hiki ni kikao chake, natamka kwamba kikao hiki nimekifungua rasmi. Narudisha maiki kwa katibu wa kanda ili aendelee na itifaki. Karibu sana katibu.
Jamani, nafurahi sana kumwona Mheshimiwa Kamanda Lissu Kahama. Karibu kaka Kahama. Mara ya mwisho tulipigwa mabomu pale Gaprena Hoteli tukiwa na mheshimiwa. Kulikuwa na wazungu kule ndani wanalia, makamasi yanatoka. Tear gas bombs zilikuwa zinafanya kazi kipindi kile. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba Mungu alitusaidia, tuko vizuri leo tena. Kwa sababu mkutano ni wa kwako, kwa ajili ya Kahama. Tuna mambo machache tutayafanya na tutayasikia kutoka kwa mwenyekiti, si ndio? Lakini salamu zangu ni kidogo tu. Madiwani wa CCM, mbunge wa CCM pamoja na mkurugenzi wa CCM wameshindwa kazi Kahama.
mimi simwachagi.
Hawa madiwani cha kupewa hawa wanashindwa kutetea eneo la wananchi kidogo tu. Kidogo tu wanashindwa kutetea, wanapitisha, alafu mwisho wa siku mji unabanana, tunakosa mahali. Kwa hiyo tutayaongea mambo yetu, mambo ya kodi, mambo ya maeneo na mambo mengine tunayoyajua sisi watu wa Kahama. Tutakuwa na mkutano wetu. Mungu akitupa nafasi tutafanya, lakini leo tumsikilize mwenyekiti, rais wa mioyo wa Tanzania anayependwa na Mungu na wanadamu, aseme na sisi leo. Sawa jamani? Sisi mkutano wetu utakuja. Asante katibu.
Kahama mpo? Peoples! Peoples! Asante sana Kahama, asante sana na waaminia. Sasa nataka tuzungumze ya Kahama, au sio? Na tuzungumze ya Shinyanga na tuzungumze ya Tanzania. Na tutayazungumza. Tuna saa nzima na nusu. Kwa hiyo nafikiri tuna muda wa kutosha wa kuyasema. Nitawaomba mnisikilize tu kwenye hicho kipindi cha saa na ushee.
Wewe ni Yesu wa pili.
Imenikumbusha nilivyokuja hapa wakati wa kampeni za 2020, muda ulikuwa umekwisha. Kuna mtu mmoja wa Kahama akasema, Mheshimiwa Lissu, hii bado saa 10 kwetu, ilishakaribia saa 1. Hivyo we tumesharudisha nyuma saa, we endelea. Na niliendelea. Alafu mapolisi wakatupiga mabomu mahali fulani. Kahama nawaaminia na nawashukuruni sana. Huo ndio moyo wa kukomboa nchi. Nchi haikombolewi na watu wanaolialia. Sawa sawa. Nchi haikombolewi na watu wanaocheka cheka. Tusipokuwa na hasira za matendo mabaya tunayoyafanyiwa, hatutakomboa nchi hii. Sawa sawa. Sasa nilitaka nianze na hilo ili tuendelee. Tunahitaji vitu vinne: watu, ardhi, siasa safi, uongozi bora. Hayo yote ni ya kweli.